Na mtazamaji wa Sunet TV, bado tupo ndani ya kipindi hiki maalum ambacho tunazungumza hapa na wageni kutoka taasisi ya ISHROUN Lighting the Good Future, ambapo taasisi hii inajishughulisha na mambo mengi kwa pamoja na utoaji wa misaada, lakini pia kuunga mkono kazi ambazo anafanya Rais Dr. Samia, lakini pia kwa upande wa michezo na kupinga vitendo vya udhalilishaji pamoja na upande mzima wa afya. Na tupo nao hapa, tunazungumza nao ili kuweza kujua kwa kina zaidi taasisi hii ipo sehemu gani, lakini pia unayo fursa mtazamaji kuweza kufika katika taasisi hii pindi tu itakapoanza hivi karibuni, si ndio?
Yes.
Taasisi pia inatoa misaada kwenye upande wa dini zote ama labda itakuwaje?
Hatubagui, na siku zote ukiamua kumsaidia mtu basi usiangalie dini yake yeye alivyo. Sisi hatubagui, sisi yoyote tuko naye bega kwa bega, na kwa tumeamua kutoa msaada basi hatuangalii sisi hivyo vitu.
Ndio. Ikiwa labda kuna mtu anataka mathalan kujenga nyumba ya ibada, kuna vigezo, yani kwamba labda barua za sheha na vitu vingine kama hivyo, wenyewe pia mnazingatia, au labda mtu anakuja tu mnampokea?
Lazima tuzingatie, kwa sababu pia tuangalie siku hizi wadanganyifu ni wengi, kwa lazima tuzingatie vitu hivyo vya sheria.
Sawa sawa.
Na siku hizi hakuna nyumba inayojengwa bila kuwa na waraka. Hicho kitu hakuna kwa dunia sasa hivi.
Ndio.
Kwa tutakuwa tunazingatia.
Tuje kwako ndugu Ibrahim, labda kuna changamoto zozote ambazo mmekumbana nazo wakati mmo kwenye process ya kuanzisha hii taasisi?
Na changamoto zipo, zipo nyingi sana, lakini moja kati ya changamoto labda tuseme ni katika kufuatilia kibali, kutafuta ofisi, imekuwa ni changamoto kweli kweli.
Kwa hiyo zaidi ya hiyo hamna changamoto nyingine yoyote?
Mimi naweza nikasema ipo.
Kwa sasa hivi naona vipi?
Changamoto nyingine ni kwamba supporting ya watu ni ndogo, na hii sijajua kwa sababu gani. Kwa sisi changamoto kubwa tunayopata watu kuweza kutusimamia.
Ndio.
Kwa mimi ningeomba pia jamii, watu ambao wanaojiweza pamoja na serikali iweze kutunga mkono hii taasisi ili kufika malengo yetu.
Ndio. Umezungumzia pia kwa upande wa michezo, ya tunafahamu kwamba michezo ni ajira, na labda kuna timu ambazo labda mmeziunda au labda mmezisaidia mpaka sasa.
Mpaka sasa sisi hatujaeka, maanake hatumo ndani ya hivyo vitu, isipokuwa ndo tunataka kuanzisha.
Kuanzisha.
Kwa maanake kuanzisha, kwa tukitangaza hapa ndio tutapata wale watu, tuta received many notification, na michezo itakuweko ni mingi sana. Na sana sana mimi nitakacho based wale watu watakuwa watajulikana ndani ya Tanzania hii, lakini na nje ya, ukiwemo kama netball, wanawake tumelala sana haswa Kizanzibari, sawa, volleyballs, sawa, lakini pia na mchezo wa mpira na mambo mengine.
Na nje ya Tanzania. Mm.
Mimi bahati nzuri nimesoma nje ya nchi Uturuki, nilikuwa naona yale mashindano, huyu katoka Zambia, huyu katoka Ghana, wanakuja pale wanafanya mashindano. Kwa na mimi taasisi yangu nataka iwe mojawapo sasa ya kuchukua vijana twenda kushindanisha na vyuo vya nje, lakini sio vyuo tu, hata mashindano makuu itakuwa ina sponsor hivyo vitu.
Na ikiwa kama wewe ni mwanamke mwenzetu katika hiyo taasisi, pamoja na kwamba mmejikita kwenye kuwainua sana vijana, tuje kwa upande wa wanawake, tunaona kwamba hata vijana wa kike pia wamekuwa wakipata hamasa nao kwenye michezo mbalimbali. Labda unawahakikishia nini pindi tu na wao wakijiunga kwenye hiyo taasisi?
Kwanza kujulikana, lakini fursa, lakini pia tukamilishe neno ile super woman.
Ndio.
Yes.
Na kwa upande wako Ibrahim, kwa vijana wenzako wa kiume?
Kwa upande wa vijana wa kiume hakuna matatizo, kwa sababu kikawaida michezo wako mbele, ushanifahamu, kwenye michezo na mambo mengine wako mbele kabisa.
Ndio.
Sema hapa lazima usinipite mwenyekiti hapa, kwenye michezo lazima nitashika namba 1,
Tukumbuke kama nchi tunaongozwa na mwanamama.
Kweli ambao unaonekana wazi kwamba vijana wa kiume wako mbele sana kwenye michezo, hususan kwenye mchezo wa mpira wa miguu ya hata na
hata basket.
Mimi nitaredesha naje. Nitaredesha. Unajua zamani nilikuwa nikiona yani pale Kisonge before kujajengwa ule mnara, kwa kuna wanawake wanacheza nage na watu wanatoka bara, wanatoka wapi. Mimi nataka niredeshe ile kitu.
Inawezekana pia, lakini mchezo huo mara nyingi Unakuwa unachezwa shuleni.
Sasa utachezwa na mtani kwa sababu ni fursa ile.
Mtaani. Kwa hiyo itakuwa
Wapo watu wenye vipaji na wamelala, kwa tukiwainua mbona linafanyika tu jambo moja kubwa.
na ni moja kati ya mchezo ambao unaupenda sana.
Kabisa, kwa sababu yani na haswa ukiwa Zanzibar, yani ule mchezo mtoto wa kike lazima upitie sana mwanamume akicheza gololi.
Malengo ya baadaye sasa, baada ya kwamba tayari ilishakamilika taasisi na inaanza kutoa huduma, labda kuna malengo mengine ambayo mmeyaweka zaidi ya utoaji wa misaada?
Malengo, lengo langu inaweza nikasema in myself, endapo taasisi Mungu akijalia, lakini pia serikali ikiweza kutushika mkono, nataka tufungue kitoto cha kulea watoto mayatima.
Ndio.
Hii itakuwa ni fursa, lakini pia ni sadaka hata kwa Mungu.
Ndio.
Kwa lengo letu ni hilo, kuweza kuwahimili, kuwapa wale elimu, kila kitu mpaka wakawa wako stable kwenye maisha.
Kwa na hicho kituo kitakuwa ni sehemu tofauti pia Tanzania nzima, kama ambavyo ilivyo lengo lenu la kwenye taasisi nzima.
Yes, lakini kwa awali itakuwa Zanzibar.
Itakuwa Zanzibar.
Yeah, I am Tanzania, lakini ladha ya Kizanzibari kwa lazima iwepo kwanza Zanzibar.
Zanzibar.
Ndugu Ibrahim, umekaa kimya muda mrefu kidogo. Labda na wewe kuna plani zozote ambazo umeziweka kwenye hii taasisi kiupande wako?
Okay. Taasisi ina plani nyingi sana.
Ndio.
Moja kati ya plani tumezungumzia hapa kwenye masuala ya michezo na mambo mengi, tujijue kama Zanzibar ama Tanzania kiujumla tupo nyuma. Tuna plani pia ya kufungua chuo ambacho kitajishughulisha zaidi na masuala ya michezo. Kwa mfano mambo ya netball hayo, umeona, mambo ya mpira wa miguu, mambo ya sanaa, kwa sababu tupo nyuma, umenifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo ina plani nyingi sana, lakini moja kati ya plani kubwa ambayo itakuwa ni hiyo pia ya kufungua chuo ambacho kinajihusisha na masuala ya michezo na sanaa.
Labda nisaidie kidogo.
Ndio.
Sisi tuna malengo makuu manne. Moja, kwanza kufungua hospitali, lakini pia kuwa na kampuni ambayo sana nataka ibased na watu wasiosoma. Najua waliosoma ni wachache kuliko wasiosoma.
Ni wachache au vijana ambao wameishia njiani, wengine
Je,
Yes.
kwa umasikini, lakini wengine kufeli pia.
okay.
Kuna watu wengine wanapenda kuendelea kusoma lakini akili inakuwa kidogo.
Sawa sawa.
Yes. Lakini pia na mambo mengine, lakini hospitali, shule pamoja na chuo, yani hivyo in our habit, ambayo ndo vision yetu kufikia huko.
Kabla ya kumaliza kipindi, kuna lolote ambalo ulitegemea nikuulize na sikukuuliza na ungependa kuliongelea?
Kwa upande wangu mimi naona kama yote umemaliza.
Yote nimemaliza.
Yes, labda kama wewe kuna kitu unahisi unataka kujua, kwa fursa ipo.
Mimi nikushukuru sana kwa mchango wako ambao umetoa. Bila shaka mtazamaji ameweza kufahamu zaidi. Labda kwako wewe mwanadada.
Mimi kwangu mimi nilitamani uniulize hili la Sunet TV mpaka tukafikia hapa. Hili ndio swala nilitamani uniulize, kwa sababu najua kwa mpaka sasa Sunet TV ndio mdau namba moja alioonyesha kwanza upendo, mbali ya kuwa na upendo tu, kipaumbele ya kututangaza sisi vijana kuweza kuwa na jambo kama hili, lakini pia kwa kutuunga mkono kwamba hata hicho chumba cha Daktari Samia sisi ndio tutakuwa tunahusika juu ya swala zima la utangazaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, kwa niwashukuru sana, nimshukuru mkurugenzi hapa Rashid Hassan Suluhu kwa kutushika sisi mkono, lakini pia kutubeba vijana kwa sababu sisi ni vijana wa kwake kabisa.
Ndio.
Na hii yote nimpe pongezi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwamba ndugu zake wapo kutusapoti sisi vijana ambao tuko ndani ya mihangaiko juu ya kutafuta. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Ndio. Nami niwashukuru sana na niwatakie pia majukumu mema ya mwendelezo wa hiyo taasisi, ili kuona kwamba yale malengo yote ambayo mmejiwekea katika kuwasaidia vijana, watu wenye mahitaji maalum, kupinga udhalilishaji, lakini pia kwa upande wa michezo, basi yaweze kutimia vizuri sana.
Shukrani kabisa.
Shukran sana.
Na karibuni sana Sunet TV, tuko pamoja na nyinyi.
Asante.
ISHROUN na Sunet TV ni wamoja.
Ni moja.
Kwa sisi.
Ni ndugu kabisa.
Shukran sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, na kufikia hapa ndani ya kipindi maalum hakina tena la ziada. Kumbuka leo tulikuwa na wageni kutoka taasisi ya ISHROUN Lighting the Good Future, ambapo tumezungumza nao na kuweza kujua zaidi taasisi hii inajishughulisha na bila shaka natumai umeweza kuelewa moja kati ya malengo makubwa ambayo wamejiwekea hawa ni kutoa misaada. Ikiwa tayari taasisi hii kisha kuwa imekamilika prosesi zote, basi unayo fursa kufika pale maeneo ya uwanja ndege na kuweza kupata msaada. Lakini pia inajihusisha pia na utoaji wa ajira pamoja na huduma za afya na mambo mengine pia yanapatikana pale. Mtazamaji, unayo nafasi ya kuweza kufika. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Consolata Emil, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Sunet TV.